Mpendeza.
Asante sana, asante sana.
Sawa, karibu kwenye tukio ambalo Simba wameliandaa. Mmealikwa kama mashabiki na wadau wengine wa soka.
Yes.
Pengine kipi unatarajia kwenye tukio hili la uzinduzi wa jezi za Simba msimu huu?
Kiukweli mimi natarajia jezi nzuri na jezi kiukweli, mtu ambaye tumemkabidhi Jayrutty, nilizungumza naye, nadhani kiukweli ana mipango mikubwa sana na Simba. Kwa hiyo mimi naiona Simba kubwa sana na
Zile ambazo zilisambaa mtandaoni pengine Stan,
yani jezi ndio leo zinatoka, hao ambao wanatoa ni za kwao, si hatujui. Leo ndo zinatoka jezi.
Kwamba zile za mtandaoni hamzitambui.
Hatutambui, si huo ujinga.
Hamzijui zile.
Hapana, jezi zinatoka leo.
Kwa
Watu tu figisu, unajua jambo linapokuwa mtu yenye matunda ndio unapigwa mawe. Kwa hiyo jambo linapokuwa kubwa na wamejua sasa hivi tumejiinvest kwenye kimataifa zaidi, maana yake tayari kuna figisu chini zinaendelea.
Na leo hii wakati tokea asubuhi kuna propaganda naona imeanzishwa kwamba Manara anakuja na leo ataonekana hapo.
Hayo maneno tu ya kuzungumza ili kuwapoteza watu uzinduzi wa jezi, lakini sisi bado tunaendelea kuwaka kiukweli. Jayrutty amefanya kitu kikubwa sana.
Mzabuni huyu na wazabuni waliopita, tutegemee kitu gani cha tofauti, na pengine nyie mna kipi cha kumwambia Jayrutty?
Kiukweli mimi nimefurahi namna ambavyo mipango yake ilivyo, na ukiachana na mipango yake tu vitu ambavyo amefanya, kwa sababu ukiangalia hata nyuma alipotoka unajua huyu ni mtu ambaye mwenye maono na mtu mwenye ambaye anatamani kufanya makubwa. Bahati nzuri nimeshare naye story mbili tatu, nimeona na naiona Simba kwa kubwa zaidi ya hapa ilipo.
Simba mpata.
Jezi.
Simba mtu amepatikana. Jayrutty wampe hata miaka 10 kwanza.
Acha basi. Jezi rejareja inauzwa 45,000. Wewe ukiimagine ubora ambao utakuwepo, inastahili kwa bei hiyo?
No, mimi nimewaambia Jayrutty inabidi tuwafikie watu wa hali zote. Mwanzoni tulisema labda tupige hata 90,000 au 80, lakini kuna watu pengine wanashindwa ku afford. Na unajua Simba ina watu wa hali zote. Kwa hiyo tuweke bei tu affordable ambayo kila mtu ata afford. Kwa hiyo tumesema tuweke 45.
Wale waliowahi kutoa za kwao juzi kati na waliotoa mapema hapa katikati.
Wale Jezi hamna jezi fake. Yaani tukikija tukiskani hivi tukigundua ni fake.
Za upande wa pili. Jezi zao si umeziona ubora wake?
Wewe mwenyewe umeona sura yako tu inaonyesha kwamba hujapenda. Basi tuachane nazo. Tuachane nazo.